Kama umenijua mimi, umeshasikia mambo mangapi? Ulishai kuniona mimi naongea? Mimi sio, huwa sijibu mtu wala huwa siwezi kujitetea kwa sababu mimi kwanza ni mtu ambaye na aibu sana, ni mtu ambaye naheshimu kila mtu. Wewe unaweza ukaniongelea vibaya, nani unaitwa Roja, lakini mimi siwezi kujibu.
Roja.
Ya ndivyo nilivyo, na naona mara nyingi unaniongelea vibaya.
Okay. Hapana. By the way, tukizungumzia kati ya wadada ambao pia wamejaliwa, kwanza mashallah, hongera bwana. Geuka kidogo hata Watanzania wakuone, mashallah.
Ah, acha mambo yako bwana.
Eh? Umependeza, umependeza.
Thank you.
Okay. Inasemekana kwamba kutokana na muonekano wako na picha zako ambazo pia tunaziona kwenye mitandao, watu wanadai kwamba Malaika amefanya surgery akawa na muonekano na
Achana na maswali hayo.
eh?
Achana nayo hayo maswali.
Niachana nayo vipi? Watu wa Bongo watakujua.
Achana nayo, achana nayo.
Eh?
Nishajibu sana. Niulize vitu ambavyo havijawahi kuongelewa.
Na mdomo uje kuzungumziwa. Eh? Ah, kidogo kidogo tu. Tuelezee kuhusiana na muonekano wa mdomo wako.
Yeah.
Watu wanazungumza, watu wanadai mara unafanana na Tanasha na nini.
Tanasha tena.
Eh? Kuna swali lako kwa jamaa pale kidogo la mwisho, ila hapo la mwisho.
Kuhusu nini?
Eti unataka kumuuliza nini?
Eti anauliza bei ya cheni yako kiunoni.
Milioni 9.
Milioni 9. Ni dhahabu hiyo?
Mm.
Oh, wow.
Hiyo ni bei ya cheni ya kiunoni milioni 9.
Yeah.
Okay. Una cheni ngapi za kiunoni?
3.
3.
Zote zinatembea bei hiyo hiyo?
Hapana. Moja milioni 4, nyingine milioni 1, ni gramu 1.5, ni kama milioni 1,800,000 fulani. Ila hii ndio cheni ya dhahabu ambayo ni ya gharama.
Yeah, ambayo ni milioni 9.
Yeah.
Unailinda vipi? Maana vijana wa huko mitaani huko wanaweza wakakukatia cheni yako.
No.
Hivi Malaika, kwa nini
So rahisi.
siku hizi wewe huna mashoga shoga, yani uko kivyako vyako au wanakusema vibaya ndio maana hutaki ushikaji nao?
No, na mashoga wengi wajui, sio maarufu, hawajulikani ya.
Kweli? Mimi siwajui. Sio maarufu. Hautaki watu maarufu, sio?
Mimi marafiki zangu ni wa muda mrefu toka nikiwa form 3, form 2, ni marafiki zangu wa muda mrefu ambao wananijua na wajua.
Ah, okay.
Yeah.
Watu maarufu hutaki ushikaji nao.
No, sio kwamba sitaki ushikaji nao, ila mimi waga napenda watu wangu ambao ni wa zamani wanaonijua tabia yangu, attitude zangu. Yeah.
Okay. Sawa. Basi sawa.
Malaika, hivi una wish kurudi tena kwenye ndoa?
UTI imedunda, imeingia, imedunda, imeingia, imedunda huyo.
Mtu wa maana huyo.
Sasa hivi anapiga kitu cha power save. Leo sina ya 4 ya 3. Zinatakiwa 5 zile. Leo ana 4. Mambo vipi? Poa, mambo vipi? Mzuka. Yanga Simba. Simba. Ah, mtu wa maana kabisa huyo. Mke wangu yuko salama. Mke wangu yuko salama. Tunampiga ngapi? Anapigwa 4. Anapigwa 4. 4 ngapi? 4-1. Mtu wa maana kabisa huyu. Wewe lete chakula hapa kwa tajiri. Vipi mdogo wangu? Alafu watu ndio wanakuchukulia poa laini. Hii ni laini.
Laini kabisa hiyo.
Hiyo laini yuko vizuri.
Na Mwijaku ukisema mimi najua sikupingi kwa sababu laini zako huwa hazijawahi kuwa mbaya. Una laini zilizonyooka.
Mimi sijawahi kufeli.
Najua hilo.
Ngoja niongee na wadau hapa. Leo ni mwendo wa kuenjoy.
Chao mwenye gorofa.
Powerful. Bwana mambo vipi? Alafu unaonekana mnyama eh? Nilipokuona tu nikasema huyu ni mnyama.
Leo.
Leo amna ngapi? Bila. Asante. Mtu wa maana kabisa.
Leo.
Nipige picha, nipige picha. Ndio kumbukumbu.
Au kuna watu walisema watu wa Yanga wasije huku.
Beba. Tajiri. Hii line. Na wewe dada.
Yes, tupo na Malaika leo kwenye kuiangalia dabi ya Kariakoo. By the way, tupo kwenye headquarter ya Vunja Bei. Malaika ni aje?
Poa.
Uko Yanga ama uko Simba?
Mimi Shabikia mpira.
Mpira wowote.
Yeah.
Nasikia wadada wengi nasikia sasa hivi mko Yanga.
No, mi niko Simba, niko Yanga, na support kila mtu.
Okay.
Yeah, mpira ni game na sio uadui. Kwa hiyo mi namshabikia mtu ambaye ameshinda. Ameshinda Yanga. Kwa hiyo
Sasa wewe mbona ueleweki sasa?
yeah, namshabikia mtu yeyote. Sababu hata hao ambao wako Simba, wako Yanga ni game. Unajua game ni game.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Malaika sio mtu ambaye pia anakaa sana Bongo eh? Mara nyingi tunakuonaga mara Dubai, mara Uturuki, mara Brazil, mara nini. Hivi kuna biashara ndio zinakupeleka kule ama ni kula tu bata? Kwa sababu tunakuona picha nyingi like uko sehemu za bata.
Yeah, mi napenda kuishi, napenda lifestyle, napenda vacation. Yeah, nikiwa na nafasi mi naenda vacation. Nafanya kazi sana kwa ajili ya kuishi. Yeah.
Okay. Unasafiri na ni mtu ambaye unaenda, kuna mtu unaenda naye au ni wewe mwenyewe?
Nakuwa naenda vacation mwenyewe.
Labda kwa mwaka angetuambia mara ngapi unasafiri? Kwa mwaka mara ngapi unapiga trip?
Kwa mwaka nasafiri hata mara 7, 8, 9, 10. Yeah.
Mara ya kwanza Malaika alikuwa busy sana na biashara yake. Yaani alikuwa anaitangaza kweli kweli Instagram. Lakini alivyoanza vacation,
Hadi leo natangaza sana Instagram.
ila umepunguza ulivyoanza vacation.
Instagram yangu ya biashara ni Malaika Outfit. Yes, Malaika Fashion Outfits.
Okay.
Underscore Malaika underscore fashion underscore outfits.
Okay. Kwa nini mara ya kwanza ilikuwa biashara sana, sasa hivi vacation ndo unaonyesha sana?
Yeah, ile imekuwa ni account yangu personal kwa sababu sipendi kuchanganya. Biashara yangu ni biashara yangu, lifestyle yangu ni lifestyle yangu ya.
Malaika, leo upo umekuja kwa Vunja Bei. Tuambie kuhusiana na ukaribu wako na Vunja Bei, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi. Mara inasemekana you guys mpo kwenye mahusiano na leo final umekuja leo kwa Vunja Bei.
Nimekuja kumsupport kwa sababu Vunja Bei ni mtu ambaye anasupport vijana, anasupport watu, anasupport biashara za watu. Kwa hiyo na mimi nimeona kumsupport sio kitu kibaya.
Okay.
Yeah.
Wewe nakusupport upande upi?
Mimi anani inspire anavyosupport watu, kwa hiyo na mimi amenialika, nimeamua kuja kumsupport.
Okay. Kwenye simu yako umemsave hivyo hivyo Vunja Bei?
Yes.
Tuone simu yako.
Simu yangu iko wapi? Simu yangu anayo mtu, lakini nimemsave Fred.
Umemsave Fred.
Yeah.
Okay. Sawa. Story hizi zimetoka wapi? Maana watu wanadai kwamba you guys mpo kwenye mahusiano ama ni zimekuja kuja vipi labda?
Na mimi siwezi kumzuia mtu kuongea. Wewe toka umenijua mimi umeshasikia mambo mangapi? Ulishai kuniona?